Kwa ujumla ile deal ambayo ilitakiwa asaini Simba ilikuwa ni ya milioni 150 kwa mwaka. Hiyo ni signing on fee. Kwa miaka mitatu ilikuwa ni miaka mitatu ni milioni 450. Simba option ya kurenew sasa hivi ni ya two contract. Ina maana milioni 300 kwa ukifanya hiyo rate ya milioni 150 kwa kila mwaka. Lakini hiyo ni kabla hujaweka mshahara. Ukiweka na mshahara milioni 15, ile hela ya usajili inakaa pembeni, unapewa yote kwenye lump sum moja. Alafu mshahara sasa unalipwa kwa installment kila mwezi, kila mwezi milioni 15. Sasa ukipiga mahesabu kila mwezi milioni 15, miezi 10 tu ni milioni 150 hiyo. Alafu unajumlisha na ile ambayo umepokea lump sum. Kwa hiyo utaona kwa kipindi cha mikataba ofa, yani mapato ambayo utaingiza mchezaji wetu utakuta anafika kwenye milioni 800 ama na kuzidi. Sasa ofa iliyokuja ya hawa jamaa ilikuwa inafika kwenye bilioni 1 kama na laki, na milioni 250. Bilioni 1 na milioni 250. Kwa hiyo kama kuna ongezeko ilikuwa ni la milioni 400 pekee, ambayo wao hawatoi hela ya signing fee kama hivi ambavyo unaona Simba wako tayari kufanya au vilabu vyetu vya ndani wanafanya, kwamba unapewa kabisa kama ni milioni 300 au 350 unaingiziwa, alafu una sign papers. Ukisha sign unavyoitumikia club, end of the month unapokea salary sasa 15.